An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi. Sab'atun, watu aina saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi, atawafunika wao Allah kwenye kivuli chake, kivuli cha arshi yake. Kuja riwaya nyingine ikibainisha kivuli chake ni kivuli cha arshi, fi dhilli arshihi, katika kivuli cha arshi yake, kama ilivyokuja inda al-Imam Ahmad. Baadhi ya ulama wakasema fi dhilli yakhluquhu Allah, kivuli atakiumba Allah. Wasahihu al-awwal, sahihi ni ya kwanza kwamba kivuli cha arshi, kwa sababu ya riwaya sahihi zilizokuja hivyo. Miongoni mwa hao rajulun dhakara Allah, kwenye riwaya khalian, ni mtu aliyemtaja Allah na akamkumbuka Allah na ghadhabu zake na kuadhibu kwake. Dhakara Allah, amemtaja Allah akakumbuka ukubwa wake na namna Allah alivyokuwa mkali wa kuadhibu na adhabu zake. Fafadhat ainah, yakatoa machozi macho yake. Fafadhat ainah, yakatoa machozi macho yake mawili. Khalia, akiwa mpweke, amejitenga, labda swali usiku, akikumbuka adhabu ya Allah na ukubwa wake na utukufu wake, ni alivyo mkali wa kuadhibu.